Amen.
Amen.
Kuna dhambi hapa imerudiwa.
One must have gone back to sin here.
Zinaa, uchungu, manunguniko, malaumu, vita, umerudiwa dhambi.
Adultery, bitterness, and murmuring, blaming, battles. One must have gone back to sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Yohana 5.
Well, for us, John 5.
Yohana 5
John 5.
6
6,
alafu 6 mpaka 8, alafu ruke
6, 8,
6 mpaka 9, alafu ruke uende 14.
6, 9, then we go to 14.
Waaminio Mungu wanajihadhari na hilo.
Those who believe in God are cautious from this issue.
Tusomee.
Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, "Wataka kuwa mzima?" Yule mgonjwa akamjibu, "Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu." Yesu akamwambia, "Simama, jitwike godoro lako uende." Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Baada ya hayo, Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, "Angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi."
When Jesus saw him lie and knew that he had been now a long time in that case, he said unto him, Wilt thou be made whole? The impotent man answered him, Sir, I have no man when the water is troubled to put me into the pool, but while I am coming, another steppeth down before me. Jesus saith unto him, Rise, take up thy bed and walk. And immediately the man was made whole and took up his bed and walked. And on the same day was the Sabbath. Afterward, Jesus findeth him in the temple and said unto him, Behold, thou art made whole. Sin no more, lest a worse thing come upon thee.
Baada ya ishara zote,
After all the signs,
baada ya kusamehewa dhambi, hata kuponywa msiba huo
after being forgiven the sins and being healed the misery head,
wa uwete na udhaifu wa miaka 38.
the crippleness and the weakness for 8 and 30 years, because Jesus is the ultimate.
Maana Yesu ni mwisho. Amejaa maneno mengi yasiyo ya kuamini.
He was full of prating, disbelieving him.
Akamwambia, chukua godoro lako tembea.
Jesus told him, Take thy bed and walk.
Baada ya hayo akamkuta Yesu, akakutwa ndani ya kanisa.
Afterward, he was found in the temple by Jesus.
Anaimba, anasifu, anashukuru amepona.
He was singing and praising and thanking for the healing.
Bwana akamwambia, Bwana Yesu, umekuwa mzima, usitende dhambi tena,
The Lord Jesus told him, You are all right now. Sin no more,
sije likakupata kubwa zaidi ya hilo.
lest a worse thing come upon thee.
Si huyo tu naye aliyeambiwa siku hizo.
Not only that person was told that time.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele na milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and forever and evermore.
Hata leo anakuambia wewe na mimi,
Even today is telling you and I.
ananiambia Rimba, umepona kweli,
He is telling me, remember you are healed truly.
hata unashuhudia, usirudie dhambi tena.
In fact, you testify. Don't go back to sin anymore.
Uchungu si kwa wazazi tu, hata kwa jirani yako,
Bitterness, not only to the parents, even to your neighbor.
sije ukapata na makubwa zaidi ya hayo ya asima.
Let the worst come upon the asthma.
Ananiambia hivyo hata mimi.
He is telling me that way. I too.
Washuhudia kweli, umepona magonjwa ya kaswende na kuoza huko na huko, usirudie dhambi tena,
You testify truly. You are healed from syphilis and the rotting in your body. Don't repeat sin anymore.
sije makubwa yakaja zaidi ya hayo uliyopona.
Lest the worst come upon thee more than what you had.
Ndio ukiona Mkristo
When you see as a Christian,
ndani ya kanisa uliona muujiza, lakini leo kuje dhiki,
in church you saw a miracle. But today a misery to come away.
na waomba kama ulivyoomba Mungu akasikia hata ukapona.
And you pray as you prayed and God heard you.
Angalia, je, ni umerudia dhambi?
Look very well. Does it mean you've gone back to sin?
Muliamini hili liko hili pia hili.
Believe in this matter too. It is.
Msiamini mema tu.
Don't only believe in good things.
Je, leo dhiki hii imekuja na ninaomba kuna kukemewa,
Today this misery coming my way. And I pray I'm being upbraided.
na yeye alisema tukiomba kwake yeye hakemei.
And he said, when we pray unto him, he doesn't rebuke.
Leo mbona nikemewe?
Today, why should I be rebuked?
Ndio yule mama
That's why that mother,
Yesu mwana wa Daudi unirehemu.
Jesus, son of David, have mercy upon me.
Yesu nirehemu, alinyamaza.
Jesus, have compassion to me. He was quiet.
Kumbe ilikuwa ni kwa sababu ana machafu.
Yet it's because she had unclean stuff in her.
Yesu akamwambia, mama, si vyema kuchukua chakula cha watoto na kutupia umbwa.
Jesus told her, Mama, it's not good to take the children's food and cast to dogs.
Lakini akakubali.
But she accepted, Lord.
Ziko njia nyingi chini ya jua za kuokoa huu mwili, hata uone umekuwa salama huu.
There are so many ways under the sun to save the body here, that to be safe.
Lakini kama dhiki ilikuja kwa sababu ya dhambi,
But if tribulation came because of sin, amend this issue here, because you still have a bad saving with you.
tengeneza hili neno, maana bado una akiba mbaya. Haleluya!
Hallelujah.